Good morning, good morning. Mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ni matumaini yangu ya kwamba mahali ambapo upo, hata kama unaweza kuwa unapitia jambo gani, lile ambalo unaona ni changamoto kwako, lile ambalo unaona ni kama ni ngumu sana kwako, ninaamini ya kwamba mahali ambapo umeweza kuamka ukiwa bado umemshukuru Mwenyezi Mungu, maana kando na yale mengine ambayo unayaona, kando na yale mengine ambayo unaona ni magumu kwako, Mungu ameweza kukubariki na uhai. Basi ni asubuhi tena, asubuhi ambayo mtumishi wa Mungu Reverend Kiamba ataendelea na kutubariki na neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi hapa ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba karibia karibia tukaweze kubarikiwa pamoja.
Basi mtazamaji, asubuhi ya leo naomba kukusalimu kwa jina la Yesu, nikiwa na imani kwamba Mungu amekulinda katika hali za kutafakari tuliyoyanena jana, na kwamba Mungu amezidi kukuongezea imani yako na kule kutarajia kutoka kwake kwamba iko siku ambayo itafika na Mungu atakushangaza atakaposhuka na kuleta jawabu katika maisha yetu. Asubuhi ya leo nakushukuru kwa sababu umezidi kuwa pamoja nasi na unaendelea na kujiunganisha nasi kwa ajili ya kusikia sauti ya Mungu na kuyafuata mapenzi yake. Jina ni Reverend Kiamba, Director EKIC Manza pale Machakos, na nashukuru kwa siku njema ambayo Mungu ametubarikia nayo. Ningependa tuombe kabla hatujasikia neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tena tukikushukuru. Hakika umekuwa mwaminifu kwetu katika maisha haya, e Mungu wetu. Tumeamkia siku hii ya leo tukiwa na furaha kwa sababu Mwenyezi Mungu umetupa neema nyingi. Baba, neno lako liko mbele yetu, tunakuomba ukalifuatilie. Unitumie kama chombo chako Mwenyezi Mungu, nikapaza sauti yako ili watu wako Mungu wetu wapate faraja, watu wako wapate tumaini katika maisha haya, na tukushukuru e Mungu wetu. Enenda nasi na tembea nasi Mwenyezi Mungu, na neema yako itutoshe. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Somo tulipata katika kitabu hicho cha Kutoka sura ni ya 14 mstari ni huo wa 13 tufike huo wa 14. Kutoka 14 mstari huo wa 13 na tumalizia na huo wa 14. Na neno la Mungu linasema kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri waliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Mtazamaji, neno ambalo tumeweza kulisoma ni kipindi cha wana wa Israeli wanapotoka Misri kuelekea katika nchi ya Kanaani, na ni tukio ambayo tunaweza kusema kwamba hapa walikaa kwa furaha, walikuwa na utulivu kwa sababu Mungu amewashindania, Mungu amewapigania, na kwa neema yake Mungu anaendelea na kuwafukisha, Mungu anaendelea na kuwaongoza. Lakini kwa mazingira haya ambayo tumeweza kuyasoma baada ya kutoka Misri tu, japokuwa walikuwa na furaha kuagana na wale ambao walikuwa wanawatesa, kuwaondokea wale ambao walikuwa wanawatesa, katika kifungu hiki na katika mistari ambayo tumeweza kuisoma sasa, wana wa Israeli wako taabani, adui anawafuata, milima imewazunguka na maji marefu ya bahari ya Shamu yanawashangaza. Na katika hali hizi jawabu waliokuwa nayo tu ni woga. Jawabu waliokuwa nayo tu ni woga na uchungu mwingi na manunguniko mengi, wakimnungunikia Musa ama viongozi wao, na hata kunungunika mbele za Mungu. Wakamlilia Mungu, si ati wanalia kwa nguvu, wanalia kwa hali za woga, wanalia na kuomba maombi yasiyo na imani, na hawana imani tena na Mungu, hawana imani tena na viongozi wao. Na ukombozi mkuu, the great salvation, ukombozi mkuu ambao wameupokea tu kwa sasa umeondolewa, kwa sasa umefunikwa na manunguniko, umefunikwa na lawama. Furaha waliokuwa nayo mbele za Mungu baada ya kuwafukisha Misri, sasa umefunikwa na hayo manunguniko, imefunikwa na lawama mbele za Mungu, imefunikwa na lawama mbele za kiongozi wao Musa. Na Siku ya leo wakati nilikuwa natafakari maneno haya, ni kwamba wana wa Israeli wakati mmoja walimlilia Mungu na Mungu akashuka akatuma Musa na akawatoa katika mazingira mabaya. Nasi wakati kama huu, tazama, wametoka kwa furaha na wanafuraha kwa sababu wameondolewa, na wakati machungu yameingia, wakati mashaka yameingia, wakati imani inajaribiwa, wakati majaribu yamekuja kwenye njia ya kuelekea Kanaani, wakafunika furaha yao na lawama, manung'uniko, na wakaanza kuwa na uchungu mwingi mbele za Mungu na mbele za Musa. Je, asubuhi hii ya leo, utofauti na wana wa Israeli? Nami nina utofauti gani na wana wa Israeli? Wakati mazito yanatujia, wakati changamoto na mitihani ya ulimwengu huu na safari hii inatupata, kwa sababu katika hali za kuokolewa tumeokoka, katika hali za kumjua Mungu tunamjua, lakini mara nyingi twajisahau. Na twajisahau kwa nini? Wakati mashaka yanaingia, wakati shida zinaingia, mashaka haya na manung'uniko haya mazito haya, mara nyingi tunasahau wokovu, tunamsahau Mungu na tunazuia kutembea na Mungu, tunajizuia kutembea na Mungu. Ni rahisi wakati tunazungukwa na mazito, ni rahisi wakati ambapo machungu ya ulimwengu yametufika, ni rahisi sana kusahau uhuru tulio nao mbele za Mungu, kwa maana mara nyingi yakija tuangalia yale magumu, tuangalia na tutazamia yale mazito, tutazamia zile changamoto ambazo tunapitia, ambapo hatujitozi kwa maombi na kufanya mambo kama haya yakituzunguka na kuyaangalia, yanatuonyesha kwamba badala ya kuamini neno la Mungu, badala ya kuzingatia na kuangalia Mungu ametufanyia mambo magani. Nimesema mara nyingi kuokoka tumeokoka, Mungu tunamjua na uhuru tulio nao, lakini mazito yanakuja, milima mikuu, maji marefu yanatufunika na tunasahau kuamini neno la Mungu. Ni rahisi kulalamika, ni rahisi kunung'unika na kuachilia woga ukafunika mioyo yetu badala ya kutegemea nguvu za Mungu. Na katika mazingira haya ya woga, tunaona Musa kama kiongozi anasimama wima na anaambia taifa la Israeli kwamba msiogope, msiogope. Somo nzuri kwetu asubuhi hii ya leo na somo nzuri ya kujifundisha. Haijalishi adui anakufuata na njia zipi, haijalishi mazito yanatuandama vipi, haijalishi mambo makubwa yanatuzunguka vipi. Wacha niseme kwamba Musa aliwaelekeza wana wa Israeli kwa Mungu kwamba msiogope, na Mungu ana uwezo wa kutukomboa kwa hawa. Mungu ana uwezo. Haijalishi milima ni migumu aje, haijalishi changamoto ni nyingi aje, haijalishi mengi ambayo yanatuzunguka. Jambo moja tujue kwamba Mungu ana nguvu sana kuliko hizo milima. Mungu ana nguvu nyingi kuliko haya maji marefu. Mungu ana nguvu zaidi ya adui wale, na yeye ni msaada wetu wa karibu wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi twakosa mwelekeo, mara nyingi twakosa imani na kuona ni kwamba Mungu ametusahau, na kwa sababu tunamweka mbali na hesabu zetu ama tunakosa kumuhusisha kwenye mahesabu yetu, na mambo yakija kama haya tutayachukua mikononi mwetu, tuanze kuwajibika kwa nguvu zetu, tuwajibika kwa uwezo wetu badala ya kutegemea ahadi za Mungu. Angalia ushauri ambao Musa anawaambia, ushauri ambao Musa anawapatia kwamba msiogope, simameni tu na mtauona wokovu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo umeamkia kilio, asubuhi ya leo umeamkia machungu, asubuhi ya leo ni mawazo mengi, milima mikuu imekufikia, maji marefu yamekufunika, mengi yanakuzunguka. Musa anakuambia nini? Mama usiogope, mwanafunzi usiogope, mwanabiashara usiogope, mzazi usiogope, baba usiogope, mtumishi wa Mungu usiogope, simama tu na utauona wokovu wa Bwana. Wakati Musa anawaambia maneno haya na anawapatia ushauri huu, hakujua Mungu atafanya nini, hakujua Mungu atapitia kwa njia ipi, lakini anajua kwamba Mungu akitangulia na Mungu akiongoza, anatafuta jinsi ya kupenya, anatafuta njia ya kutorokea. Wokovu wa Mungu ulikuja baadaye. Musa aliwaambia msiogope.
Na japokuwa hakujua Mungu atapitia kwa njia ipi. Ningependa kusema katika hali za kutiwa nguvu, katika hali za kupata matumaini na mtumishi wa Mungu Musa, baadaye Mungu alikuja na wokovu wake ulikuja kwa njia ipi? Tazama, alitengeneza njia baharini na wingu kuu likawaongoza, wingu la Mungu likawaongoza, ambapo liliweza kuwatenganisha maadui wao wana wa Misri, na Israeli wakaweza kuvuka salama. Mungu alishuka kwa wakati wake akatengeneza njia pasipokuwa na njia, na wana wa Israeli wakaongoza na wakavuka salama. Mara nyingi tunajipata kwenye njia panda, mpendwa mtazamaji, tunaona hakuna pa kupitia, tunaona kwamba tumesukumiwa mbali na mengi na mazito ya ulimwengu huu, lakini Mungu amekubali haya mambo yawe hivyo. Anataka uamini kabisa ili aweze kujidhihirisha kwako kwa jaribu hilo. Bwana Yesu asifiwe. Si ati ni safari yenye ambayo ni rahisi, ina changamoto zake, mpaka imani ipimwe, mpaka subira yako ipimwe na itiwe kwenye zoezi, kwa sababu haya mambo yakikuja ni vizuri yanakuja katika maisha yetu, na Mungu anawakubali, anawaruhusu awe hivyo ili umwamini upate kumjua zaidi na zaidi ya yote ajidhihirishe kwako kwa njia zake mwenyewe. Tusema kwamba Mungu akiwa upande wetu, nani atakayetushinda? Mungu hufanya njia pasipo na njia, na mambo yakijaa giza, familia imejaa giza, ndoa imejaa giza, kazi imejaa giza, urafiki umejaa giza, kumbuka Mungu aliyefanya yasiyowezekana kwa mwanadamu. Kumbuka Mungu aliyefanya yasiyowezekana kwa mwanadamu, na ataweza kukutendea. Atakutendea. Na asubuhi hii changamoto ni nini? Musa anatuelekeza kwa suluhisho linalofaa. Usiogope. Woga utaingia, usiruhusu ule woga ufunike wokovu ulio nao. Usiruhusu matatizo yafunike na manunguniko yafunike uhuru ulio nao ndani ya Yesu. Usiruhusu matatizo ya ulimwengu huu na kilio na machozi ya ulimwengu huu yafunike ushuhuda wako ndani ya Yesu. Musa anasema asubuhi ya leo, tusiogope, tusimame tu, na panapo kusimama kuna kusikia sauti ya Mungu. Panapo kusimama kuna kuelekezwa ni wapi pa kutorokea. Panapo kusikia sauti ya Mungu kuna kutulizwa. Panapo kusikia sauti ya Mungu pana kungoja usikie na uone uelekeo ambayo Mungu atakupatia. Na ndio huo Musa anasema msiogope, simameni tu msikie sauti ya Bwana na baadaye mtauona wokovu wa Bwana. Asubuhi ya leo, mpendwa mtazamaji, simama, usiogope. Na katika hali za kusimama muulize Mungu, anataka uelekee wapi? Anataka utatue mahitaji yako vipi? Anataka utatue mambo yako vipi? Katika hali ya kusimama, wokovu wa Bwana utauona kwa familia, utauona kwa kazi zako, utaona kwa ushuhuda wako, na neema ya Mungu itakutosha. Bwana atubariki. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru. Neno lako limepita kwetu, e Mwenyezi Mungu, kwa njia ambayo Mwenyezi Mungu umependezwa nayo. Enenda ukalifuatilia Mungu wetu. Mashaka yanatuzunguka na mengi yanatuzunguka, lakini mtumishi wako Musa ametupa changamoto asubuhi ya leo. Wakati mengi yanakuja, maji marefu na milima mikuu, e Mwenyezi Mungu, na adui wanapotupiga, tusiogope, tusimame tu, na panapo kusimama tukusikize, na ukinena nasi utatuonyesha wokovu. Simama na watazamaji, e Mwenyezi Mungu, simama nami, na siku yote tuiweka mikononi mwako Mungu wetu, lifuatilie neno lako na ulitimize kwetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.
Mtazamaji wangu, endelea na kuwa na moyo wa ushujaa, maana wewe mwenyewe ni shujaa. Usiwe na roho ya uoga. Endelea mbele ukijua ya kwamba wewe ni shujaa na unafaa kuwa na moyo wa ushujaa. Hata kama unapigana na jambo gani, kuwa na tumaini ukijua kwamba wewe ni shujaa na utaweza kumaliza ukiwa shujaa Mwenyewe. Kuwa na moyo wa ushujaa na utaweza kufika mwisho wake na uone mwisho ukiwa ni mwisho ambao uko na baraka zake Mwenyezi Mungu, maana umeweza kusimama ukiwa na msimamo, maana umeweza kupigana ukiwa unajua kwamba Mungu ndiye baba yako, Mungu ndiye msaidizi wako na ako pamoja nawe na amekufanya kuwa shujaa. Endelea ukiwa na moyo wa ushujaa. Toka ukatafute kazi yako, toka ukafanye kazi yako, toka ukapambane na yale mengine ambayo unayaona yako mbele zako ukiwa na moyo wa ushujaa, na utaweza kushinda. Na kutakia siku njema, siku ya baraka, na neema yake Mwenyezi Mungu ikaweze kukutosha mahali ambapo upo na mahali ambapo utaweza kushinda. Bye bye.